Hello nice people, karibuni tena KenTech Construction, ambapo hapa KenTech huwa tunazungumzia mambo ya ujenzi, na kama kawaida tushaongea na wengi, na kama wewe ni mgeni, karibu sana KenTech. Kwa wale mnaendelea kusubscribe, kulike na kushare, asanteni sana kwa kufanya hivyo, mnanipa support na mimi nawarepay. Tangu tuanze KenTech, kazi tunafanya, kila kitu inasonga mbele. Nyinyi naye najua advice mnapata, quotation mnapata. So leo nimetaka tena turudilie hili mada, tuongee kitu inaitwa semi permanent. Semi permanent ni nyumba ambayo inakaribia kuwa permanent, that's why inaitwa semi. So semi permanent ni nyumba ambayo inaundwa bila ile kitu inaitwa foundation, ile slab hakuna hiyo. So semi permanent ni nyumba nusu ya permanent, na tulikuja kwa ajili ya kuwapa ushauri wale ambao wanataka semi permanent wawe sure kwamba si nyumba mbaya, ni nyumba ambayo tumeishi ndani, na ile dhana kwamba semi permanent inakula mchanga mingi ilitokana na ile ukazi mbaya, ukuta hazikuwa zinasimamishwa vizuri. So leo nataka niwaambie kuhusu semi permanent. Semi permanent ni nyumba haichimbiwi foundation, inachimbiwa tu mashimo, yanawekwa miti, yani post, na hayo mashimo ndiyo kama foundation ya hiyo nyumba. Kwa hivyo kama fundi inafaa uhakikishe yanachimbwa to the required depth, yawe yanaweza chenda chini kiwango vizuri, sababu huo mti ukienda chini ndio utabeba hiyo nyumba. Jambo la pili, miti zinazojenga semi permanent tujaribu ziwe ni miti zimekomaa, kwa sababu unajua chini ya udongo kuna unyevu, kuna vidudu. Mti ukienda hapo kama ni mti mchanga utaliwa na utaoza na nyumba itakaa kwa hewa. So hizo ni vitu unafaa kuconsider ukianza kujenga semi permanent. Semi permanent posts zake zinafaa zikuwe za mti umekomaa, sababu hiyo ndio foundation, ndio itabeba uzito wa nyumba yote, hapo ndio una rely. Ukisha chimba mashimo vizuri, uweke miti zile zimekatwa zikanyooka sana sana na power saw, ziwekwe zilainishwe vizuri, zile za corners ziwekwe kabiro, zikuwe very straight, alafu zinawekwa kamba, zinanyorosha za katikati. Now you have a straight wall. Once you have a straight wall, itakuenable wakati unafanya plaster, nyumba yako pia itatoka straight. Na ile kabiro inayotumika kwa kujenga nyumba ya permanent ni same same kabiro itatumika kujenga kwa nyumba ya semi, so it will just give you the same result, matokeo mazuri kwa ajili ya hiyo nyumba. So ukishatengeneza semi permanent ukuta, ipewe mbao zile frames za 4x2 kwa lintel, just same as nyumba ya permanent. Zipewe mbao zinyoroshwe vizuri kama vile za permanent zinavyonyoroshwa, zikuwe tu mbao gauge ya kutosha. Usichukue nyumba ukaona ni semi, utumie vitu zile hazifiki standard, nyumba ikakuwa shoddy, ukaanza kulaumu semi permanent. Semi permanent ni nyumba kama nyumba ingine. So uchukue mbao vizuri, pia ziwe ni miti zimekomaa, zinyooshwe vizuri na kazi yake ifanywe. Particularly that's why mi huwa na consider niwe mi mwenyewe kwa kazi, nafanya kazi mi mwenyewe na mkono wangu, zinyooshwe vizuri, zikishaekwa zinyoroshwe, ziwekwe kamba, kila kitu ikuwe online, ambapo mabati yakiingia hakuna kuinuka na kulala, kila kitu inakuwa iko shwari. Hiyo semi permanent itakuwa same as permanent. That semi permanent roofing ya semi permanent kwa expert is just the same as roofing ya permanent because nothing has changed. Kwa mfano hii nyumba hapa, it is a three bedroom semi permanent, imefanyiwa ufundi wake vizuri. Ikishamaliziwa, I want you to start going an extra mile, nunua chain link, sababu kukunet ni waya mzuri kwa semi permanent, lakini mimi sasa kwa vile tunavyoendelea, mashimo ya kukunet huwa ni madogo na hiyo waya pia huwa ni nyembamba, kwa sababu inaweza fika mahali ikapiga kutu na ikaoza. Ikishaoza utapata sasa ukuta wa semi permanent unaanza kubambuka. So nataka muwe mnatumia waya inaitwa chain link na unachanganya na at least chain link ipite katikati, alafu unaongeza kukunet. Ukishaweka hizo vitu, ukipiga plaster, Kazi ya hiyo waya ni kuseparate ile matope ilijenga nyumba, inaiseparate na hii mchanga wa plasta ambao unapiga kwa ukuta, in a way that yale matope yakibomoka kule ndani hayawezi sukuma, hayawezi leta pressure ikasukuma ile simiti iliyopigwa juu, mchanga na simiti, ile mortar ikatoka nje. So the wall of that permanent house, it remains to be permanent. Another thing, wakati hiyo nyumba ya semi permanent inafanyiwa setting, tujaribu kutumia anti-termite, sababu termite, mchwa, ni destruction ya miti na mbao, zinakuwa attracted na mbao ambayo ni kama chakula kwazo. So wakati tunajenga semi permanent, tujaribu kuweka dawa ya mchwa kwenye yale mashimo na tuyapake hata kwa hizi mbao. Hiyo itasaidia mchwa kutoingia katikati, sababu unaweza jenga nyumba na semi permanent upate mchwa zinakula katikati ukuta na zinaacha nje. So the wall is standing but inside imekulwa mchwa. So tukiweka ile dawa anti-termite, whereby that dawa iko na guarantee ya some years, huwa inanuka hapo ndani, inakaa hapo ndani na termites haziwezi kuwa na uhai hapo ndani. By the way, ukiangalia hiyo dawa kuna directions zake kama Gladiator. Hiyo dawa unapata iko na lifespan ya muda mrefu. Hiyo harufu peke yake inafanya zina suffocate na zile zilikuwa zinaishi nearby zote zinatoroka, nao unabakia huko vizuri. Ukishafanya hivyo, turudi sasa pale, ukisha boma semi permanent, ukisha ibomwe vizuri na wataalam, isibomwe upande mmoja, manake ikibomwa upande mmoja pia itainama udongo, yani matope ni mazito, yatainamisha nyumba na unapata nyumba yako imelemaa, imeinama upande mmoja na mwingine uko umenyooka. Hizo ndio baadhi ya mambo zinafanya watu wanachukia semi permanent. Lakini hayo yote yakiangaliwa, ifuatwe kwa umakini, unapata nyumba inakufaidi. Ikisha bomwa iachwe ikauke, yale matope ya kwanza yakauke, irejelewe mara ya pili kidogo kidogo tu yale ya kuziba fito, alafu ije ianzwe plasta. Semi permanent inafanywa plasta kwa mara mbili. Mara ya kwanza inaitwa booming, unapigwa mchanga, inawachwa, inawekewa maji curing, inaachwa inakauka. Ikisha kauka inafungwa waya. Sasa wanakuja kufanya kitu inaitwa finishing. Finishing ya semi permanent, kwa sababu ila haikuwa na ule msingi wa simiti, huwa inawekwa a ratio which is bit higher than the recommended. For instance, kwa mfuko wa simiti uko recommended mfuko mmoja kwa mawilibaro 4 ya mchanga, nao kwa sababu ni semi permanent unatumia mfuko mmoja kwa mawilibaro 3.5 ama 3 kwa ajili ya matokeo mema. Ukishapiga plasta na wataalam wanyooshe pia, alafu waeke pia kabiro, waeke ile mbao, hizo vitu zinyooke, chuma laini. Ikisha nyooka vizuri, ijengwe ishe, ipakwe niro kama ni kwa ndani, kwa nje ni choice ya client. Unaweza chagua kuweka key, unaweza chagua kupaka rangi, unaweza chagua kuweka rough cast ama uchague kupaka rough and tough. Hiyo yote ni kujisikia ya client, anafanyiwa quotation na anaangalia uwezo wake, anaona kile anaweza fanya. So ukishaendelea hivyo, semi permanent inaachwa inakauka, inapigwa ile finishing, inakauka. Hapo sasa nyumba ni permanent. Ile finishing ungefanya kwa permanent, fanya kwa hiyo. Fanya skimming. Ukitaka floor ikishakorogwa weka tile, ukitaka weka ile finishing yote unataka, weka niro, weka terrazzo, whichever suits you and fits your budget. Iweke, ikishaingia ikuwe sawa, ifanyiwe skimming, iwekwe ceiling, iwekwe stima, ifanyiwe wiring, ifanyiwe plumbing, mpaka hata iwekwe vitu za jikoni, iwekwe sink, inawekwa choo na bafu, kila kitu inawekwa na nyumba inakuwa sasa ni permanent. So that's what we consider wherever we are doing everything kwa nyumba ya permanent. The reason why tunajaribu height ya nyumba ya permanent ikuwe very high just like the permanent one ni kwa sababu wakati utataka kufanya finishing utaziweka kama za permanent. So wakati utaweza taka kuweka ceiling yako hata iwe gypsum, unaweza weka madoido yako hata ya mataa. By the way, hizi board, chipboard za kawaida Unaweza weka nazo ceiling, unafanyia decoration kama ya gypsum, alafu zinafanya skimming, unazipaka na zinafanyiwa finishing, zinawekwa cornice ya gypsum na inaonekana kama gypsum, inakuwa ni very smart. Kitu ya maana kwa nyumba ni wewe unayeishi kwa hiyo nyumba kuridhika nayo na ifit budget yako. Usianze kujenga mansion na haiko kwa budget yako. Fanya budget, ukiona utawezeshwa kujenga mansion, we tuite KenTech hapa, tutakushauri, tutakujengea. Ukitaka semi permanent, ita KenTech, tutakushauri, nitakujengea. Kwa hayo tuna make sure umepata nyumba yako. Semi permanent ikishaisha, inawekewa pavement nje, kando ya nyumba nje vizuri, inawekewa pavement. Kazi ya hiyo pavement ni kuzuia flooding water kuja kugonga ukuta ya nyumba. Hiyo pavement inazuia flooding water to sprinkling water kwenda kwa ukuta na kuchafua rangi, inazuia. Three, pia ni act kama resting area. Ukiwa nje ya nyumba unaweza rest hapo kwa pavement, hii inakuwa kando ya nyumba. Hiyo yote ni mambo ya semi permanent, na hapo sasa semi permanent inaingiana kama just a permanent house. Ukishamaliza weka semi permanent facial board. Facial board, it makes any house look beauty, is for beautification na inazuia upepo kuengage between the roof and the wall. That's the work of facial board. Ukishamaliza ipake rangi vizuri, furnish nyumba yako, weka viti, meza, kitanda, occupy your house, anza kuishi kwa amani ukimtukuza muumba wako. So hapa KenTech lazima tupeane ushauri na tuongee kwa ajili ya ujenzi, sababu wengine wenu hamuendi reserve kwa sababu hamuna huko manyumba. Mkiulizwa mnasema hamuna nyumba tu na hamuna pesa ya kujenga. Tafuta pesa, jenga semi permanent ili ukija nyumbani, ukija occasion, pia wewe uwe na kwako. Ukienda hapo kuwe na sherehe, usiende kuomba pa kulala, usiende restaurant, usiende guest house, enda ukae mahali ukifeel free, mahali panaitwa kwako. So just contact Ken for any advice or for anything about semi permanent. I'll be here to give you hiyo ushauri, ta make sure umeipata na nitakuachia mpira kwa mkono wako uamue kujenga ama kujipanga. But what I wish, my prayer is Mungu awape pesa nyinyi wote, muje tuwajengee nyumba, a house of your choice, be it a semi permanent, be it a mansion, be it a gorofa, be it a hidden roof house. I'll make sure if you give me a chance, I'll never disappoint you. So thank you all for staying with KenTech. KenTech is here, and for more, continue staying with KenTech. Thank you all.